Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya hii leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mpaka sasa tunaweza kusema kwamba kwa heri Haji Sunday Manara baada ya barua ambayo wameitoa klabu ya Simba kumuondoa Haji Manara kwenye eneo la afisa habari ndani ya klabu hiyo. Kabla hatujakwenda kugusia barua hii ambayo wameitoa klabu ya Simba kupitia kurasa zao za kijamii, tukumbuke kabla ya hapa Haji Manara alikuwa hana maelewano mazuri baina yake na CEO Barbara Gonzalez. Maelewano hayo hayakuwa vizuri baada ya Barbara Gonzalez kumshutumu Haji Sunday Manara kwamba amekutana na viongozi wa klabu ya Yanga ikiwa dabi ipo karibu, hivyo ni kukiuka maadili ya mchezo wa dabi, hivyo muda wowote ataondolewa. Haji Manara akamjia juu Barbara Gonzalez. Tunakumbuka voice ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba anamshutumu Barbara kwamba swala hilo yeye hajafanya, lakini pia kama anataka kuondoka Simba ataondoka kwanza yeye Barbara, ndipo Haji Manara atafuata yeye Simba amemkuta. Lakini hii leo imekuwa kinyume ya kile ambacho alizungumza Haji Manara. Twende sasa kufahamu nini haswa ambacho wamekiandika kwenye barua hii. Barua hii imetoka ndani ya klabu ya Simba kupitia kurasa zao za kijamii. Taarifa kwa umma. Mimi nanukuu tu kwa kile ambacho kimeandikwa. Klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekia Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anajua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatamka kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba HQ, na kwa kazi aliyoifanyia klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na imemtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba tarehe 28 Julai 2021, na hiyo ni taarifa ambayo imetoka ndani ya Simba. Haji Manara kuanzia sasa si msemaji tena wa klabu ya Simba. Kwa upande wako wewe shabiki wa soka hapa nchini, Haji Manara kuondoka ndani ya klabu ya Simba, unadhani Simba kuna sehemu ambayo wataferi kwenye eneo la idara yao ya habari au mambo yatakwenda vile vile? Au kwa kuangalia zaidi kuondoka kwa Simba Haji Manara, je, Simba ilikuwa inamhitaji Haji Manara zaidi au Haji Manara alikuwa anahitaji zaidi Simba? Basi niseme tu kwamba tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.